Okay, yeah. Inakuwaje? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu. Leo nimeletea kitu cha kitofauti kidogo kwa sababu okay, by the way, kama mtu unakuwa na knowledge ya vitu vingi vingi vingi, so mbaya pia tukawa tunapeana. So nilikuwa nikipenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya laptop yako au kompyuta yako kuwa speed mara 10 ya mwanzo. Unajua hizi kompyuta actually zinakuwa zina, kwa mfano, zinakuwa zina ule utaratibu. Ukifungua labda ukifungua movie kama hivi, unakuta hapa hapa inakuwa na tizi inatembea, yani zinakuja zinajifungua hizi zenyewe na nini, unaona pale kuna kitu gani ndani. Sasa huo mchakato kama huo mara nyingi huwa unafanya kompyuta inakuwa nzito. Kwa hiyo ili kufanya kompyuta yako iwe speed mara 10 ya mwanzo, utakachokifanya hapa, kama unatumia Windows 10 au Windows 11, utakuja hapa kwenye setting, sawa, itakuja kama hivyo, sawa. Then utakuja hapa kwenye system, alafu utakuja hapa kwenye about, alafu utakuja hapa kwenye advanced system setting, sawa, alafu utakuja hapa kwenye setting. Yes, hii inakuwa imekaa hapa. Umeona hapa, let window choose what best for my computer. Ikiwa hapo actual, ngoja nirudishe hapo. Yes, computer inakuwa zito. Umeona mambo hayo? Umeona vitu vinakuwa vinafunguka hivi. Sasa mambo, tabia ya vitu kufunguka hivi ndio inasababisha kompyuta, umeona, inakuwa nzito nzito. Sasa tukifanya hapa ni unakuja advanced setting, una adjust for best performance, una apply hapa, kuja okay, okay. So baada ya hapo utakata, unaona ikifungua kwenye kwenye, yeah, mambo yanakuwa yako super. So fanya hivyo, then leta matokeo hapo uone kiasi gani mashine yako itakavyokuwa na speed kali. Au sio wazee? Nimewaletea kitu kidogo leo. Mimi sina ziada, ndio Talent. Naomba subscribe katika YouTube channel yangu kama wewe ni mgeni kabisa, then bonyeza kitufe cha alama kengele. Tukutane katika masomo yajayo na kutakia kazi njema na mafanikio mema. Chao.